Pia ile pori la akiba likapewa jina la pori la akiba la Saadani.
Sad.
Kitu maarufu hiyo.
Lakini baadaye hifadhi ikapandishwa hadhi na kuwa hifadhi ya taifa mwaka 2005 kutoka pori la akiba.
Okay.
Kwa hivyo na yenyewe ikapewa jina la Saadani.
Saadani.
I say interesting.
Yeah.
Yani msaada uwe na kipimo jamani. Mtu unachoka. Saadani sasa jamani yaishe.
Saa imeleta mambo.
Yaishe saa iko ndani.
Saadani, dani.
Lakini huyu mtu aliacha kizazi, kuna historia ya uzao wake bado maeneo yale.
Hapana, isipokuwa yale maeneo na duka lilipokuwepo, watu walishavunja, wameweka majengo yao. Kwa hivyo historia kidogo sasa hivi
Ikafutika.
Okay.
lakini eneo ambalo lilikuwa na duka hilo lipo, linafahamika, lakini watu wameshajenga sasa nyumba zao za binafsi.
Okay.
Ni wanyama aina gani wanapatikana huko na of course yani ni vitu gani vingine vya masuala ya hifadhi vinapatikana?
Yeah, kwanza hifadhi hii kama nilivyosema, ndo hifadhi pekee Tanzania. Yaani huwezi ukaifananisha na hifadhi zote za Tanzania 21, lakini sio tu Tanzania, hata katika ukanda wa Afrika Mashariki kwa nchi 6.
Eh?
Yaani ni tofauti na Serengeti. Unajua hizi hifadhi kila hifadhi ina kivutio chake cha pekee.
Yes.
Kwa hivyo utofauti wake.
Utofauti wake.
Sasa nikizungumzia hifadhi ya taifa ya Saadani, kwa sababu iko katika eneo la fukwe ya bahari ya Hindi ambayo imeunganisha fukwe ya bahari ya Hindi imeungana ana kwa ana na mbuga ya wanyama. Hiki kivutio huwezi ukapata katika ukanda wa Afrika Mashariki. Hamna hifadhi ambayo iko baharini, iko fukweni hayo.
Hakuna wanyama wanaokula upepo wa bahari.
Yes. Kwa hivyo ni hifadhi pia ambayo iko karibu sana na miji ya kibiashara kama Dar es Salaam.
Zaidi ya Saadani.
Ni kilomita 120 kutoka Dar es Salaam kufika hifadhi ya taifa ya Saadani, na ni mwendo wa masaa 2. Hata kutokea Tanga ni kilomita 120 na kwenyewe ni mwendo wa masaa 2 unakuwa umefika. Lakini pia ni hifadhi ambayo iko jirani sana na ya mji wa Zanzibar. Kwa hivyo watu wageni wa kutoka Zanzibar wanaweza wakaja kwa njia ya maji direct.
Okay.
Ya, kwa ndege ni dakika 15, lakini kwa boti ni saa moja unakuwa umefika Saadani.
Saadani.
Kwa hivyo ni hifadhi ambayo iko karibu sana sana ukitofautisha na hifadhi zingine katika miji mikubwa kama hiyo ya kihistoria. Lakini pia hifadhi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 1100. Sasa hifadhi hii inafikikaje?
Hapo.
Hapo tunaenda na boti, tunaenda na
Unawezaje kufika Saadani?
Na anayetoka Zanzibar anakuja vipi?
gari, tunaenda na nini?
Na anayetoka hapa Dar es Salaam anaendaje?
Anakuja vipi? Yes. Yes. Tunazo njia karibu zote kwa namna mgeni ambaye anaweza akazitumia kufika Saadani. Tunayo njia ya barabara kutokea Dar es Salaam kupitia Bagamoyo mpaka Saadani kama nilivyosema kilomita 120 kwa muda wa mwendo wa masaa 2 unakuwa umefika. Lakini pia tuna njia ya anga, tuna viwanja vya ndege. Kwa hiyo ndege kutoka mikoa mbalimbali na Zanzibar zinaweza kutua kuleta wageni moja kwa moja kwa njia hiyo ya anga. Lakini pia tuna reli inayotoka Dar es Salaam inapitia hifadhini kwenda Tanga, Moshi hadi Arusha. Kwa hivyo wageni pia wanaweza wakatoka Arusha, wanaweza wakatoka Tanga, wanaweza wakatoka Dar es Salaam kwa kutumia njia ya reli, kwa sababu kuna kituo pale stesheni kiko ndani ya hifadhi kinaitwa Mvave. Kwa hivyo ukija kwa njia yoyote, hata Kigoma unaweza ukaunganisha kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, Dar es Salaam ukaingia hifadhini kwa kutumia reli. Yeah, lakini pia tuna hifadhi inafikika kwa njia ya maji, kwa sababu ni hifadhi iko kando kando ya bahari. Wageni kutoka Tanga, Dar es Salaam, Zanzibar wana uwezo pia wa kufika Saadani kwa kutumia mitumbwi, speed boat hizi na njia yoyote ambayo wanaweza vyombo vyote ambavyo wanaweza kuvitumia kwa njia ya maji.
Na hizi boti za starehe hizi pia unaona zinaingia za ukubwa gani?
Yani boti ya aina yoyote yoyote, wa abiria kama 20 hadi 40.
Ukubwa wote, kwa sababu nimeona kwa sababu nimeona kuna mkondo wanasema wa bahari umeingia ndani ya Ya mbuga.
Ya mbuga.
Kwa hiyo unaweza ukaingia na boti yako hadi ndani ya mbuga, si ndio?
Yes. Nitaielezea hiyo.
Jamani, hebu endelea.
Mambo mazuri eh?
Sasa hifadhi hii ina vivutio gani?
Na ndo swali la msingi.
Ukishajua sasa unafikaje Saadani, ujue sasa vivutio ambavyo vinapatikana katika hifadhi ya taifa ya Saadani. Kivutio cha kwanza ni kuwa na wanyama wa aina mbalimbali. Sisi kuna wanyama wale wakubwa wanaitwa Big Five, lakini Saadani wanapatikana Big Four. Kasoro mmoja tu mnyama ndo hatuna ambaye ni faru. Lakini tembo, simba, chui, nyati wote wanapatikana Saadani kwa wanyama hao wakubwa.
Sasa almost wote.
Lakini pia tuna makundi ya twiga, punda milia, swala, kuro, yes.
Anashangaa Bilea hapa.
Nyumbu, wanyama wa kila aina kuanzia wadogo hadi wakubwa.
Nani? Kwani Bilea umefika ipi kwanza mpaka unaishangaa Saadani inakuwaje ina wanyama hao?
Mimi nilizofika ni Serengeti.
Shika hii hapa.
Nimefika Serengeti na ya kwetu kule Ruaha nilikotoka mimi Iringa. Ehe, lakini sijaenda mbuga nyingi sana.
Okay. Karibu sana Saadani.
Asante.
Yeah, utaenjoy sana.
Na ile ya Manyara ndio inaitwa Ngorongoro.
Ziwa Manyara, hifadhi ya Ziwa Manyara.
That's it. Kile ni kitu tofauti.
Ile ni hifadhi nyingine.
Ni hifadhi na tofauti.
Yes.
Very much tofauti.
Yes. Kila hifadhi ina utofauti wake.
Na huko nimefika.
Okay.
Very, very much different.
Kwa hiyo
Sawa sawa, okay. Na inawezekana kabisa Bilea alivyoona ukubwa wa Serengeti ameimagine, yani unamtajia tena hao wanyama afu ni uko baharini karibu ya Dar es Salaam.
wakubwa.
Yani unajua tunachukulia Dar es Salaam ni mjini mjini huko. Kwa hiyo ni kama vile yani
Anauliza bibi, anasema hawafiki kwa Dar es Salaam hao wanyama.
Rafiki.
hawatokelezei.
Yeah.
Hawaji.
Okay.
Tunashangaa.
Yeah.
Sasa
Kwa hiyo
Wakati unaendelea kuzungumzia, naomba niulize swali moja. Before sijawahi kufika mbugani, nilikuwa nikisikia mbugani nafikiri mnapita kwenye mapori makubwa, imagination, alafu unamwona simba kakatiza huyo kaondoka, mwingine huyo, yani kama vile yani mnatafuta, yani unamtafuta yuko wapi, lakini baada ya kufika baadhi unaona kumbe yuko yule wale pale wale, yani hamtafutani. Kwa Saadani ikoje?
Wanyama unajua kila wakati wanatembea. Sio kwamba ni sehemu ambako ni zoo, yani kwamba wanyama wamefungwa sehemu moja. Kwa hivyo sisi tuna njia za utalii nyingi ambazo tunahakikisha mgeni akija akizipita zile njia lazima ataona hao wanyama. Yeah, kwa hivyo tunayo makundi karibu familia 8 ya simba. Na unaweza ukakuta familia moja ina simba kati ya 6 mpaka 15 kwa familia moja. Yes, kwa hivyo unaona ni kiasi gani kwamba simba wanapatikana kwa wingi. Yes, yeah. Yeah, lakini ukiacha hivyo vivutio vingine ni kama hicho cha fukwe ya bahari ya Hindi ambayo inakutana na mbuga ya wanyama ana kwa ana. Ndio maana wageni wanapenda kuja Saadani kwa sababu gani? Yaani kwa maana wasiende Mikumi au wapi, ni kwa sababu wanajua wakienda Saadani wataenjoy fukwe ya bahari ya Hindi, lakini at the same time wataenda kuona wanyama. Kwa hivyo kuna hifadhi zingine hivi vivutio huwezi ukavipata, hamna fukwe ya bahari ya Hindi.
Imagine una enjoy kuona wanyama alafu uko pwani.
Yes.
Upepo wa bahari unakupiga pale.
Yeah.
Wanyama wenyewe wanakula upepo.
Wallahi unaweza ukahisi yani uko peponi. Du.
kwenye boti unapita na ile ya kutalia kwenye boti. Ile muhimu sana ile.
Yes, yeah. Yeah, ndo nakoelekea huko time.
Haya.
Una haraka na boti.
Ile nzuri muhimu sana ile. Una cruise hivi afu kwenye boti afu
Kwani boti ilikufanyaje? Hebu tukugeukie wewe kwenye swala la boti.
kwenye boti ile unatembea kwenye boti alafu kuna mamba nilishaona wale.
Yeah.
Mamba hivi makubwa unapitana nao alafu karibu hivi. Unawaona hapa na boti alafu mnyama twiga unamuona yule pale. Simple kwenye boti.
Umepuyanga. Umepuyanga. Bwana Athumani, tuendelee.
Tuendelee.
Yeah, lakini pia tuna kivutio kingine cha mazalia ya kasa, sehemu muhimu sana ambapo tunahifadhi au kasa ambao ni viumbe adimu sana ambao wako hatarini kutoweka. Lakini hifadhi ya taifa Saadani ukija utapata kushuhudia kuona viota vyao, jinsi wanavyotaga mayai, maisha yao kwa ujumla, na watu wanakuwa wanafurahia sana kwa sababu ni viumbe adimu ambavyo huwezi ukaviona kiurahisi. Lakini hifadhi pia ina fungu la mchanga.
Fungu la mchanga?
Fungu la mchanga, yes.
Ndio vipi?
Yaani ili fungu la mchanga liko takriban kilomita 6 kutoka fukweni, unaingia ndani ya bahari. Kwa hivyo lile fungu unalikuta limetoka kabisa, lina mchanga mzuri, na kule kuna vivutio vingi vya kuvutia. Kwa mfano kuna matumbawe, coral reefs, nadhani mnazifahamu. Matumbawe ya kila aina yanayovutia. Lakini pia watu wanaweza kufanya utalii wa kutumia mitungi na kupiga mbizi.
Okay.
Wanaitwa scuba diving. Yes.
Yes.
Wale wavaaji wa mitungi wanazama kule kuona mandhari nzuri sana ya huko chini, lakini pia na samaki wa aina mbalimbali wenye rangi tofauti tofauti. Kama unavyoona Mafia kule kuna diving, basi Saadani na kwenyewe ipo. Kwa hivyo kuna wazungu pia walishawahi kuja kutembelea pale, wakasema hakuna haja ya kwenda Mafia, kwenda kufanya diving kuangalia hivyo vivutio ambavyo viko chini. Wakasema ukija Saadani utafanya diving, utaenda kuangalia wanyama mbugani, lakini pia utaenda kufanya utalii wa boti, na hapo hapo utapata utalii wa fukwe.
Yaani utakuwa umepiga nini ndege kama kadhaa hivi na
Yaani package iliyojaa hiyo.
Kwa jiwe moja, yes,
jiwe moja tu.
Full
yeah.
Sawa.
package.
Kwa hivyo kule tuna shughuli za picnic. Watu wanaweza wakawa wanakuja labda kuvalishana pete. Wasanii wanaweza wakachukua movie pale, kurekodi
Video
Video
nyimbo
zao.
zao.
zao,
Oh.
Okay.
na mtu akastaajabu kabisa, hivi huyu alikuwa wapi?
Wapi? Kumbe Tanzania.